Naam, timu nzima ya Jatu PLC leo tulikuwa tupo hapa katika kijiji cha Masimbani. Nipo na watu wawili hapa, watajitambulisha majina yao na jinsi ambavyo wameona mwitikio mzima wa wananchi wa Masimbani katika suala hili la hisa. Shikamoo mzee.
Marahaba, habari za jioni.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sijali Idi Mkuruto. Mimi nafikiri kuhusiana na huu mwitikio wa chama cha kampuni ya Jatu kuhusiana na masuala ya hisa, wananchi wameutikia vizuri. Wameutikia vizuri na wana uhitaji kwa nguvu zote.
Wana uhitaji wa nguvu zote, amemaliza hivyo. Lakini nipo na kijana mwenzangu hapa, atajitambulisha majina yake na kama ana cheo basi atakisema hicho cheo chake, lakini vile vile atazungumzia namna ambavyo ameona mwitikio wa wanakijiji wa Masimbani katika fursa hii ya leo iliyoletwa na kampuni ya Jatu PLC. Mambo vipi bro?
Safi, habari.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Anaitwa Kilo Charles, ni mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Miono. Ndio.
Unazungumziaje mwitikio wa wananchi wa kijiji hichi cha Masimbani leo katika fursa ambayo iliyoletwa na kampuni ya Jatu PLC? Umeionaje kwa upande wako wewe hapa?
Of course kwamba hii fursa ya leo ni kampuni ya Jatu, wananchi kwa pamoja wameitikia kwa kishindo kikubwa sana, sio wana Masimbani tu, kwa sababu pamoja ni jimbo zima la Chalinze pamoja na wakata ya Miono. Kikweli ni fursa ambayo wananchi wengi wengi wote tumejitokeza, ukiangalia ndani ya Masimbani na nje katika mkoa mwingine hata Tanga na pia tuko nao katika swala hili zima. Kwa hiyo mimi niombe tu wanajatu kwamba wasizidi, sio Miono, sio kwenye kata ya Miono tu na sio kwenye kijiji cha Masimbani tu, wazidi kupanua wigo kabisa, kwa sababu huduma yao ni nzuri, inakomboa maisha ya Watanzania.
Anamaliza hivyo kwa kusema fursa hizi zinakomboa maisha ya Watanzania. Jatu PLC, kampeni hizi zinaendelea mitaa tofauti tofauti. Leo tulikuwa tupo Masimbano, kesho tutakuwa wapi? Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Josia Daniel kutoka Jatu PLC. Nyuma ya kamera nilikuwa nipo na Elisha Cornell Gaula.
Ukutano tu kilimo unakipatia.